Asante, naitwa Gloria, ni mhudumu wa madhabahu hii.
Ndio? Ndio?
Mimi nimekuja hapa mwaka 2023 around mwezi wa 9, 9 wa 10 hivi.
Ndio?
Baba, nina shuhuda nyingi, nina vitu vingi Mungu ambavyo amenitendea.
Ndio.
Hata nikisema nianze kuvisema vyote siwezi kumaliza.
Ndio.
Yeah, I think jana nilikuwa nasema niandike vitu ambavyo Mungu amenitendea, ni vingi. Yaani siwezi kusema kwamba ni 1 2 3, hapana. Yaani ni vitu vingi ambavyo sijawahi kutendewa zaidi nilivyokuja kwenye madhabahu hii.
Baada tu ya kukanyaga kwenye madhabahu hii ndio Mungu akakutendea hayo yote.
Amina baba.
Ndio.
Wiki iliyopita ile nyingine ya fichua fichua ya kwanza.
Fichua fichua awamu ya kwanza.
Ndio baba. Mimi nilikuja baba, kuna wakati unatabiri, kuna muda ulisema kwamba kuna mtu anaenda kusaini mkataba wa fedha.
Nabii akasema kuna mtu anaenda kusaini mkataba wa fedha.
Ndio.
Kuna mtu unaenda kuingia kwenye mkataba wa pesa. Pesa. Kuna mtu unaenda kuingia kwenye mkataba wa pesa huko kule nyuma.
There's person you are going to fall in contract of large money.
Nasema kuna mtu unaenda kuingia kwenye mkataba wa fedha.
There's person you are going to enter in contract of money.
Na hiyo fedha ni nyingi na ni nzuri.
And that's a large amount of money.
Kuna mtu unaenda kukutana naye mnaingia jambo ya kibiashara.
There's person you are going to meet in business issues.
Na ulikuwa ukimwomba Mungu, hata leo umeomba Mungu juu ya hiyo kitu,
And you have been praying God for that even today.
imeenda kwa kwako.
It is going to happen to you.
Amen.
Na hamna mtu ambaye alinyanyuka, lakini mimi moyoni mwangu baba nilikuwa nina jambo langu. Nilikuwa natamani nilifanya, lakini fedha ilikuwa sina fedha ya kunifanyisha nifanye ile jambo. Afu kabla hata sijaja hapa nilisema kwamba ni kwa sababu nilijaribu kwenda kufanya application lakini ikawa ni nzito, yani yule mtu akawa kama ananizungusha zungusha vitu vingi, nikasema bwana naachana nalo. Lakini ile fichua fichua baba ulivyosema vile, moyoni mwangu nikasema ni mimi hapa. Baba, nilishika sadaka yangu.
Ulishika sadaka ya mbegu.
Sadaka ya mbegu nilishika, nikaitamkia, nikasema Mungu, nilisema naliacha lakini hili jambo ni la kwangu na umelileta. Mungu, baada ya kushika ile sadaka, muda wa sadaka pia nikatoa sadaka yangu ya mbegu. Baba, nilikuwa na sadaka ya shukrani. Nikasema Mungu nakushukuru. Sijapata ile fedha bado lakini nakushukuru. Kupitia sadaka ya shukrani Mungu najua unaenda kufanya kitu. Baba, wiki ya kwanza imeisha, hakuna alonitafuta, mimi sikuwatafuta wale watu. Wiki ya pili ambaye ni wiki hii, baba, Ijumaa yule mdada amenipigia simu. Anasema Gloria, uje kusaini mkataba wa ile fedha.
Akasema uje usaini mkataba.
Uje kusaini baba, nilisema siwatafuti wale watu. Alinipigia simu yule dada mwenyewe akaniambia uje kusaini mkataba. Nikasema sawa nitakuja. Jana baba nimeenda kusaini mkataba asubuhi wa ile fedha, kile kiasi ambacho nilikiomba na kile ninachotakiwa kukipata. Baba ameniambia wiki hii inayoanza naenda kupokea fedha zangu.
Ongeza makofi kwa Yesu. Mwambie jirani yako fichua fichua.
Baba, namshukuru Mungu sana kwa hilo. Lakini pia mwezi wa 6 around mwezi wa 7 nilikuja ofisini. Nilikuwa na hali mbaya. Yaani mtu akiniona nje anaweza akasema dada maisha yake mbona ni mazuri, hana shida. Baba, nilikuwa nina uchungu ambaye Mungu tu alikuwa anajua. Nilikuja ofisini baba mwezi wa 6, lakini kabla sijaja nilipata muda wa kufunga na kusema na Mungu kwa siku 3. Akanipa maelekezo ya sadaka nije kuitoa kwenye madhabahu hii. Baba, nilikuja ofisini, nilikuwa na uchungu na nilikuwa hata sijui shida ni nini, lakini nina uchungu mzito. Naona mambo hayaendi Yaani ninaona mambo hayaendi baba.
ndani ya moyo.
Yaani unafanya kazi. Na kazi niliomba kama likizo, maana nilikuwa naona kazi siwezi kufanya. Niliomba likizo, nikakaa ndani nyumbani sikutoka kama wiki nzima. Nimekaa tu ndani. Nilikuwa nina uchungu. Baba, nilikuja ofisini. Uliniombea. Nilikuwa nina uchungu mkubwa, nililia kwa uchungu. Lakini baada ya pale baba uliniambia kwamba nende kamuone Mungu.
Nabii akakutamkia akamwambia nenda kamuone Mungu.
Ndio baba, na ile sadaka nikaiachilia. Baba, kutokea pale vitu vyangu vinaenda. Yaani hata kama kuna kitu ambacho nilikuwa nakitamani sijakipata, lakini nina amani moyoni.
Yaani nina amani, nina amani kabisa.
Kwa hiyo kuanzia pale mambo yako hayakugoma tena.
Mambo hayagomi. Yaani baba, hata kama kuna jambo natamani nilifanye, sijalifanya, lakini namshukuru Mungu, naambia Mungu, yani wewe tu, wewe tangulia na jambo langu linaenda. Baba, sijakoma kuanzia kipindi kile, ni sijalia kwa ajili ya kitu fulani, hapana.
Piga Yesu makofi. Hawezi kuelewa kile ambacho anashuhudia, lakini ukiwa na uchungu ujue kwamba kuna mambo hayaendi kiroho.
Amen.
Lakini baada ya kukutana na nabii mambo yake yanaenda.
Amen.
Unawaambiaje watu wa Mungu wenye wanakusikia sasa hii?
Yaani ninachowaambia, kuna msemo baba unapenda kuusema, unasema tusilazimishe mambo. Kama wale wana wa Israeli walilazimisha mfalme akapewa Sauli. Baba, mimi nilikuwa na tabia ya kulazimisha mambo. Yaani nina jambo langu ninalisukuma. Yaani ninalisukuma kwa nguvu na halitokei, lakini wakati wa Bwana ni sahihi.
Kwa nguvu, kwa akili zako.
Tuendelee kumtukuza Mungu. Lakini baba, na jambo lingine.
Ndio.
Mimi katika maisha yangu ya kufanya kazi, sijawahi kupata kumiliki kabisa.
Ndio. Ndio.
Yaani naweza kusema na miaka zaidi ya 5, lakini sikuwahi kumiliki. Lakini baba, mwaka jana nilipata nafasi, nilipata kibali, nilimwomba Mungu anipe mtu sahihi. Alininunulia mtu sahihi. Baba, yule mtu alinishika mkono. Eneo langu la kwanza na la pili, yule mtu alisimama na mimi. Yaani alisimama na mimi kama vile mimi ni ndugu yake. Baba, namshukuru Mungu kwa sababu nasikia watu wanatapeliwa, wanafanya nini, lakini mimi sikuwahi kutapeliwa kwa kweli.
Eneo la kiwanja.
Eneo la kiwanja baba, Mungu amenisaidia, nimemiliki viwanja vitatu mpaka sasa hivi.
Viwanja vitatu mpaka sasa.
Amina baba.
Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza tena, mwambie jirani yako inawezekana. Baada tu ya kukanyaga mahali hapo nyuma ukuwahi kumiliki.
Baba, nimefanya kazi sio toka mwaka 2017 18 pale, sikuwahi kumiliki kitu.
Hujawahi kumiliki chochote.
Nafanya kazi. Nafanya kazi na mshahara napokea sio mbaya, ni mshahara mzuri, lakini sijui hela inaenda wapi, sijui nafanyia nini. Yaani sikuwahi, lakini toka mwaka jana, mwaka juzi nimekuja hapa, mwaka jana nimefanikiwa kumiliki baba. Na mwaka huu, Amina baba.
Kumiliki viwanja. Natamka ukamiliki zaidi. Na wewe ukamiliki kwa jina la Yesu.
Amina baba.
Amen.
Na wewe pokeze baraka kwa jina la Yesu.
Amina.
Hautokumiliki kimoja ukamiliki vingi.
Amina.
Je, unawaambiaje watu wa Mungu wenye wanakusikia saa hii? Kuna mwingine amekata tamaa, anataka asikie kile ambacho unazungumza kwako. Unawaambia nini ambao labda yuko mahali hapa, amekuja zaidi ya na mwaka miaka miwili na amekata tamaa? Unamwambia nini?
Jamani, yani sijui niseme nini kwa kweli. Maana kila kitu baba anasemaga. Tusikate tamaa. Mungu yupo. Mungu aliyotenda kwa yule na kwako pia atatenda.
Amen.
Amina baba.
Amen, amen. The lady standing before us, Glory, says that she joined this altar 2023, and since that time she has seen God in a mighty way. One, she says that before she had never possessed anything, though she was working, but she gives God the glory. She has got 3 plots from this altar. But the latest testimony she has is that she came here that the service before this one, and she has seen God in a mighty way. There is a money she was expecting, but she was not called by those people. She planted her seed and trusted God. She says that on Friday they called her and they have given her the contract. She has signed it and she is going to get good money. She gives God all the glory. Amen.
Mungu akakuthibitisha.